Ulisema unadaiwa nini na nini?
Nadaiwa hela ya kodi 900,000, afu nadaiwa hela ya maji 15,000 tu.
15,000? Nimekuambia punguza uoga. Yaani ongea shida zako zote, mimi leo hii hapa nizimalize. Sawa? Shika hii hapa 300,000 hii. Hii 300,000 kwa ajili ya kodi.
Kodi 900,000.
Ah, kodi 900,000. Okay. Chukua 200,000. Hayo maji umesema 15,000, chukua 200,000 hizi, sawa? Au fanya hivi, chukua zote. 3 milioni. Utafanya matumizi yako yote ambayo unajua kabisa haya matumizi unaweza ukakidhi, yani usio na madeni madeni madogo madogo.
Wanasemaga Mungu akupe vyote, ila we kaka umepewa vyote. Kwanza una sura nzuri, alafu una pesa.
Ah, kawaida.
Mabaya nawe utalipa mabaya.
Wewe vipi? Huyu vipi?
Ananichoteaga choteaga maji tu hapa mtaani.
Wewe hebu na akili timamu mo kichwani mwako na sura mbaya yako hiyo. Yaani umetoka huko ulikotoka, unajua sisi tumetengeneza amani mtaa huu kwa muda gani? Eti unati sisi ni wajinga sasa, mataira kama wewe, si ndio? Think before wewe. Sawa? Tumia akili kabla ya kutenda upumbavu unaofanya. Hivi unavyotumia hela vibaya hivyo, unafikiri maana yake ni nini? Wewe ungesema ungekuwa wewe unaonekana kabisa ni mshenzi wewe. Wewe unaonekana kabisa huna lolote, mzinzi wewe. Mzinzi ndio. Unanikodolea macho wewe. Wewe ungekuwa na roho nzuri, si ungetupa mikopo sisi vijana. Wewe ukitupa hela bila riba, sisi tutakudhulumu wapi? Unafikiri sisi tuna roho mbaya kama wewe eti? Naongea unaniangalia usoni eh? Naongea unaniangalia usoni, si ndio? Naona yani leo wewe umeyakanyaga, sitakuhurumia, nitakupiga leo mpaka usahau ulikotoka wewe. Na una bahati leo, sijui nimekujaje wewe, una bahati kabisa ya kuzaliwa wewe, unaonekana. Mimi siongeagi na mtu mara mbili wewe. Uwaga nikigeuka nikirudi na uwa. Yaani nyie nikiwaangalia nyie, nikikuangalia kwenye hayo magoti unaonekana kabisa una uroto. Yaani afu nyie mtakuwa mshavunja hadi amri ya sita nyie. Eti. Sasa sikiliza.
Steve bwana, chukua hela, hebu naomba ukanijazie maji yale majaba yangu ya 5,000 tu, afu nikirudi naomba nikute chenchi yangu.
We usinipe, unanipa rushwa mimi. Yaani unanipa rushwa katika huo mzigo, unanipa rushwa ndogo mimi. Nisikie, alafu wewe. Wewe kwanza unaishi maeneo gani unakuja mitaa ya watu bila taarifa eti? Usitazame usoni wewe. Nini? Weka hela. Tunagawana shilingi ngapi ngapi hapa? Eh? Nipe hela nusu. Tugane nusu kwa nusu hivi.
Bwana wewe shika kanijazie maji hiyo chenchi 5,000 nenda nayo.
Wanajua ilipa hela. Sasa unanipa hii mimi nafanyia kitu gani? Sikia, unasikia? Mimi kwa siku naweza nikala. Wewe nani siuombe ushauri? Nipe nusu. Tuchukue nusu nusu.
Hebu bwana.
Hebu ngoja nisubirini hapo, ngoja. Au niiti? Wewe. Wewe hii hela ndogo bwana unampa hela na nanipa wewe unanipa hii hela ndogo na unaangalia hivi veti. Unafikia atakayepata matatizo sana ni nani? Si wewe. Mimi naondoka. Saa hizi unashinda kunitafuta kwa gharama kubwa. Utanipa hela ndefu alafu sitaitaka. Kwa herini. Mkiniona hapa mjue ni msara usiopumulika.
Ah, chizi. Hili li chizi eh?
Achana naye, si tushamzoea.
Steve, vipi?
Kule bana kuna ajali.
Ajali?
Ajali kumbe ulijua nini? Unanitolea macho na hiyo ajali inakuhusu. Na hizi ajali za kipoya poya zinatokea huku huku mjini kwenu huku, lakini kule kwetu Mkuranga. Nakumbuka kuna ajali ilitokea huko kwetu Mkuranga. Ndugu yangu mimi huyo, sijui alitokea tokea wapi ama dikijicho. Ah, wewe alisawazisha mambo yote yakakaa sawa. Yaani hata hapa ndugu yangu sijui nikupe namba yake umpigie alikrie hili swala.
Au si yani hivi mimi nifanyaje mimi? Unajua roho imeniuma. Nimefika mbali kimawazo. Pole sana. Na Mungu akusaidia ndugu yangu, ndivyo tunavyoishi binadamu. Sasa relax. Relax. Fumba macho. Fumba, sikuombei, nasema fumba macho tuondoke ukiwa umefumba macho au twende hivyo hivyo ukiwa unaona. Twende.
Tatizo nini?
Tatizo nini? Tatizo sio mimi, tatizo ni ajali. Twende. Twende uone njoo. Why? Yaani bwana.
Sasa baby, acha mimi niwahi nyumbani.
Yeah.
Kwa chochote kitakachokuwa kimepungua maybe mimi nitakujulisha.
Haya basi usisite kunijulisha.
Gari tarika. Tarito. Leo umekamatwa. Ukitaka nyosha mikono, ukitaka usinyoshe, lakini ujue uko hands up chini ya ulinzi. Ni wewe. Lakini niambia nikupiga hata mbisu na kupiga kwa sababu tabia uliyoleta ilikuwa sio ya kusamehe kama nilivyokuambia mwanzo. Na wewe ulifikiri huu mtani mzuri eti? Kazi unayo leo umekutana naye uso kwa uso, mmiliki wa mzigo. Kwenda kujikuta na yaweza, kumbe una lolote baba wewe. Mjinga wasubi ngoja kasirika tukuchangie. Nani sikia? Baba, umedhulumiwa sana penzi huku ukiwa hujui. Sasa leo nakujulisha, leo nakupa taarifa. Mwizi wako na tapeli lako, shenzi lako ni huyu. Huyu baba umuonapo muone kama mshenzi tu, kama washenzi wengine. Mimi sikuonee huruma, nikiambiwa nikufyatue na kufyatua baba bila kukuonea huruma. Siwezi kusamini wewe nikamwacha ndugu, ni bora nikufyekeleye mbali. Pumbavu wewe. Toka asubuhi sijaru unanihangaisha tu, ninatembea naacha kazi zingine. Nahangaika kwa ajili yako wewe, unaitokomeza penzi la watu lililo tamu mbwa wewe. Imeniuma sana baba. Yanao kunyonyoa nywele ni mengi baba. Ulifikiri hicho kipara umerisi? Ni matatizo. Famasiara nini? Nimekukamatisha. Nitemee mate usoni. Nitemee mate usoni. Wamekukamata. Kifata acha nikurudisha hela za watu. Sitaki ile 10,000. Bana, walitaka kunihonga. Umesikia? Wewe, walitaka kunihonga niwaambie sitaki. Mimi na ndugu damu damu. Wanafikiri hizi pesa zingenifikisha wapi? Wametaka kunipa hizi zote eti chukua we kaka. Nikamwambia sitaki undugu wa kijinga jinga. Kuanzia leo tusijuane, ukinipita barabarani ukitaka nisalimie, ukitaka usinisalimie. Na nikwambie tu ukweli we baba, leo utapigwa. Utapigwa toka uzaliwe. Usikimbie tu, sogea huku. Wewe shughulika, fanya kazi yako.
Katika vitu ambavyo vinaniuma mimi ndani ya moyo wangu ni mtu kuingilia mapenzi yangu.
Sio wewe tu baba unayeumia, sio wewe, mpaka sisi familia iliyokuzunguka hapa mtaani, maana sote ni ndugu.
Nachukia sana mtu ambaye anaacha kufanya shughuli zake na kuingilia utamu wangu mimi. Kwa maana naweza kuja kufanya kitu ambacho mpaka dunia nikaishangaza.
Hajui. Hajui. Wewe unasogea huku ambiwe vizuri wewe.
Kwa maana sijawahi kutaniwa hata siku moja katika mapenzi yangu. Nimesikitishwa sana na hili jambo. Limeniuma. Haiwezekani mwanaume uache shughuli zako kazi ufanye umbea.
Nani mbea? Mimi? Wewe unanisema mimi? Yaani nikusaidia na wewe huna fadhila, ufadhiliki eti. Yaani mimi nikusaidia afu saizi uniambia mimi mbea? Au ulikuwa unamwambia nani? Mimi au huyu?
Naongea na wewe Steve. Mwanamke mzuri kama huyu kwa nini asitongozwe? Huyu ni mke wangu mimi. Uchungu wake na ujua mimi. Mwanamke wangu mzuri, mwache atongozwe.
Ishiri bibi kata ila. Sasa wewe mimi nimekosea kuja kukwambia eti nimekosea kuja kumwambia.
Imeniuma sana.
Hebu shika, msubiri. Hebu shika kwanza hii hapa.
Una bahati wewe. Nini?
Nikute na chakula tayari.
Sawa.
Alafu kwenye friji niongezee matunda.
Hamna shida.
Na vile vyombo nikute visafi.
Sawa. Hilo limeisha mama.
Ah, nenda.
Sawa.
Yo, sija hii kumbe nalelewa.
Ah, na hiyo umesema nikuchukulie juice eh?
Aswa?
Wamerogwa nini? Famasiala na kurogwa nini? Nani? Mnaomba ni ile hela nikajaze maji.
Ovyo.
Nani ngoja. Sasa hapa tu wewe bwana. Inji inatoka.